Mungu, hatuwezi kusema ni kelele hizo kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata wanapochunguza mambo ya kelele ni vizuri kuangalia ni kelele za namna gani na zina manufaa gani kwa wananchi. Kwa hiyo sioni kama kelele ya msikiti au kelele ya kanisa ni issue hasa, isipokuwa kelele za baa ambazo ziko katikati ya watu zinafanya watu wasilale. Hilo ni jambo ambalo NEMC, watu wa mazingira na noise pollution wanaweza kushughulika nalo kwa namna ya kistaarabu zaidi. Chanjo ni hiari kama ambavyo kamati ya Mheshimiwa Rais imetoa wito kwamba chanjo imefika, wenye hiari ya kuchanjwa wachanjwe, wasiochanjwa nao hawana wasichanjwe. Tusionekane tunawalaumu ambao hawajachanjwa au tunawalaumu waliochanjwa. Anayechanjwa achanjwe na asiyechanjwa naye ana haki zake. Kwanza kuna ofisi ya mbunge wa Kawe. Kabla jimbo hili lilipokuwa upinzani hakukuwa na ofisi ya mbunge, na tulipoingia tu madarakani tumepata ofisi ya mbunge iko hapa Ukwamani. Kwa watu wengi wenye hoja ambazo wanahitaji ufumbuzi wanazileta kwenye ofisi ya mbunge wa Kawe.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Lakini kwenye swala la ardhi,
Kusema kweli ardhi ni tatizo kubwa. Kuna wananchi wa kawaida ambao mimi ni wapiga kura wangu maelfu. Kwa mfano eneo kama la Mabwepande unakuta zaidi ya nyumba 3,000 ambazo wamejenga. Wamejenga wapi? Kuna mtu alikuwa na shamba, amelimiliki shamba hilo muda mrefu, akaliacha zaidi ya miaka 30 liko wazi. Wananchi ambao hawana hatia walikuta liko wazi, wakajenga nyumba zao, wakazaa watoto, wana nyumba gorofa. Alafu huyo mtu anakuja kutokea baada ya miaka 30 au baada ya miaka 20 anabomola wananchi nyumba. Alafu mbaya zaidi, wananchi hao wanamwambia, bwana, tumekaa hapa muda mrefu, tukulipe basi chochote. Anakubaliana wananchi. Wananchi wanaanza kumlipa kitu, wanamlipa wengine milioni 10, milioni 5, milioni 20, pole pole. Baadaye anakuja kuwabomolea wote na wale ambao wameshamlipa. Kwa hiyo jambo hili mimi sikubaliani nalo kwa kweli. Hili sikubaliani nalo kama mbunge, hili jambo mimi sikubaliani nalo. Lazima litafutiwe hoja ambazo una hati ndio. Lakini sasa wananchi hao wamekaa muda mrefu wakajenga wakaishi, ni afadhali kukubaliana nao wakurudishie chochote ili kwamba wewe ukatafuta eneo lingine kuliko kuwabomolea watu maskini ambao hawana pa kuanzia. Kwa huo ndio msimamo wangu leo na kesho na siku zote. Alikuwa na eneo la kwake, analimiliki kihalali, ana hati, lakini alikuwa amelitengeza kwa muda mrefu, wananchi wakaja kujenga mle ndani. Wananchi wamejenga, wamekaa zaidi ya miaka 10 nao wamezaa watoto na wanafamilia. Amekuja kutokea ana hukumu ya mahakamani kwamba awabomolee, lakini akawaambia kama hutaki nikubomolee ulipe fedha. Kwa hiyo akawaambia wananchi, kila mwananchi alipe milioni 15, pamoja na kwamba ana hati ya mahakamani ya kubomoa. Akawaambia kila mwananchi akilipa milioni 15 basi atawaacha. Kwa hiyo wananchi wakaanza kulipa kwenye akaunti yake, tena wanalipa bila mkataba wowote, wanaingiza moja kwa moja kwenye akaunti yake, mwingine milioni 10, mwingine 12, mwingine 13. Wamelipa, mwisho wa siku ameenda kubomoa nyumba zote na za wananchi ambao walimpa hizo milioni 10, milioni 15 na hakuna risiti. Tukafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, wakati ule alikuwa Mheshimiwa Chongolo, akaagizwa kwamba asiwabomolee wananchi kwa sababu wameshamlipa, na kama amekubali wamlipe basi awape document ya kulipa. Mpaka leo hajawalipa na anaendelea kuwabomolea. Ninaomba kuleta kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Bosi wangu mkuu wa mkoa akiwa hapa, hata kabla wananchi hawajasema naye, ni vizuri kujua kwamba tuna tatizo la barabara. Bahati nzuri majimbo mengine yana barabara, mtandao wake ni kidogo, barabara za TARURA utakuta kama Kinondoni kama 200 na kitu kilomita, lakini hapa Kawe mtandao wa barabara zetu ni almost kilomita 1300 na sehemu. Ni kama kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na nyingi barabara hazijatengenezwa, bado zina mashimo. Tatizo lingine la pili hapa Kawe ni mafuriko. Kuna maeneo ambayo yana mafuriko yanayohatarisha maisha ya watu. Sehemu kama Bunju, sehemu kama Wazo, sehemu kama Kawe na maeneo mengine. Tatizo lingine kubwa ambalo tuko nalo, tatizo la maji kwenye baadhi ya kata zetu. Ukienda sehemu Mbezi Juu watu hawana maji kabisa. Ukienda Kisanga na Kasangwe hakuna maji kabisa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiwa unasikiliza kero za watu, ningependa hizi kero kubwa kubwa uzifanyie kazi. Tatizo lingine ni kule Mabwepande na sehemu zingine, Wananchi kubomolewa nyumba zao bila utaratibu. Nyumba zinabomolewa na huoni utaratibu wa maana kwa nini nyumba zinabomolewa. Na mahala pengine pabaya zaidi, kwa sababu wanawabomolea wananchi hao alafu wanawapa kiwanja watu wengine tena. Sasa sijui maana yake nini. Bosi wangu uko hapa na serikali iko mikononi mwako ya mkoa wa Dar es Salaam, wewe utakuwa na uwezo wa kutusaidia zaidi. Lakini kuna mambo ambayo tumeachieve ambayo sio vizuri sana kuyazungumza kwa sababu yatatudumaza tushindwe kuhandle matatizo yetu. Shida nyingine, kuna baadhi ya maeneo ambayo hayana shule kabisa za msingi. Wanafunzi wanasafiri umbali mrefu sana. Ukiangalia kwa mfano eneo la kutokea cha Simba, cha Tembo, cha Chui, wanafunzi inabidi wavuke barabara kutokea Wazo Hill kiwandani, wanateremka chini kwenda Kunduchi. Kwa watoto wadogo ni hatarishi sana. Na tatizo kuu lingine katika jimbo la Kawe, ajira kwa vijana. Tuna vijana wenye nguvu, wenye uwezo wa kufanya kazi, lakini sasa ishu ya ajira inasumbua. Na lingine la mwisho, kwa sababu wananchi wenyewe watakupa kero zingine, lingine la mwisho ni kina mama wa jimbo la Kawe wanachelewa sana kupata mikopo wanapoomba halmashauri, kiasi kwamba wamama hawa wameomba wengine miaka miwili, wengine miaka mitatu. Kwa hiyo haya mambo nilikuwa na